Muslim fi sahihi min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna imra'atan sauda. Hadithi hii fi sahihain, Muslim ameipokea katika sahihi yake na Bukhari pia ameipokea kwamba kulikuwa na mwanamke Sauda, kanat taqumu almasjid, mwanamke huyu alikuwa akisafisha msikiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu asema Ibn Jarir kwamba alikuwa akiitwa Ummu Mahjan. Mwanamke huyu alikuwa akifanya kazi msikitini, akaja akashikwa na maradhi usiku akafariki. Masahaba walipoona mama huyu amefariki na ni usiku, wakaona uzito kwenda kumwambia Mtume usiku kwamba mwanamke yule amekufa. Wao wakamchukua, wakamsaidia, wakamstiri, wakamzika usiku ule ule. Yakapita masiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hamuoni mwanamke yule kwenye msikiti kusafisha. Akauliza masahaba, mbona simuoni mwanamke fulani? Yule mwanamke mbona simuoni ndani ya msikiti anayesafisha? Wakamwambia Rasulullah alikufa masiku kadhaa yaliyopita. Mtume akamwambia, mbona hamkunijulisha kama amekufa? Wakaona masahaba wakamwambia Rasulullah, tuliona ni jambo dogo na ni usiku, kuja kukuamsha wewe tutakusumbua sisi, tukamstiri tukamzika. Akamwambia dulluni ala qabriha, nionesheni kaburi lake mwanamke huyu. Fadalluhu, masahaba wakamchukua Mtume wakampeleka kwenye kaburi lake, wakamwambia ni hili kaburi lake. Fasalla alaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia mwanamke huyu. Ndugu yangu Muislamu, hii hadithi ina mazingatio au ina faida nyingi sana. Kwanza angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtukuza mtu kwa ibada yake. Mwanamke Sauda Ummu Mahjan, kwamba ni mwanamke aliyokuwa mweusi akisafisha msikiti, lakini angalia ule utukufu wa Mtume kwamba hayuko na hamuoni, akamuuliza amekufa, Mtume akaenda akamswalia kwenye kabri na ashazikwa. Faida ya pili kwamba kusafisha msikiti sio lazima mwanamume, aweza pia mwanamke kusafisha msikiti, kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke huyu pia alisafisha msikiti. Faida nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui ghaib. Aliwauliza masahaba, dulluni ala qabriha, hajui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akawa hajui aib mpaka aletewe wahyi. Masahaba wakampeleka wakamuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaliswalia kaburi hili, kisha akasema haya makaburi waliokuwa karibu na huyu mama aliyezikwa hapa yalikuwa yamejaa giza kwenye makaburi yao, lakini kwa sala aliyomsalia mwanamke huyo Allah ameyatia nuru kwenye kaburi zao. Lipi lilompeleka Mtume mpaka kumswalia mwanamke huyo? Kwa sababu wema aliokuwa akiufanya. La tahqiranna min alma'ruf. Wema gani? Hata kama ni kuondoa uchafu msikitini, huo ni wema umeofanya ndugu yangu Muislamu. Kisha kwamba hadithi hii inatupa faida, yafaa kumswalia mtu aliyezikwa. Mtume sallam alimswalia huyu mama baada ya shazikwa, lakini mtu gani? Aliyekufa wakati wako na ambaye yamepita masiku. Si mambo kwamba wewe hujazaliwa fulani alikufa basi ukasema utakwenda kumsalia au utakwenda zako Madina ukamsalia Mtume. La, ni yule mtu ambaye kwamba kama alivyosema Sheikh Uthaymeen kwenye sharhi ya hadithi hii kwamba ni yule mtu aliyekufa wakati wako, umekuja fulani amefariki, hukuwahi kumsalia, ukenda kwenye kaburi ukasali salatul janaza pale pale. Mtume sallam alimswalia mwanamke huyu jeneza, alisalia mwanamke huyu kaburini, bimaana alikuwa shazikwa tena yashapita masiku baada ya kuwa hamuoni ndani ya msikiti. Mtume sallam akenda akamswalia mama kama huyu. Wa inna Allaha azza wa jal, akasema maneno haya, yunawwiruha lahum bisalati alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala ataitia nuru haya makaburi kwa sala liliyowaswalia. Lilompeleka Mtume sallam ni kwa ajili ya huyu mama alikuwa akifanya jambo gani? Akifanya usafi ndani ya msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam.